Bunge power. John from Narok power. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kuanza kwa kusema kwamba the world will not be destroyed by those who do evil, but it will be destroyed by those who can do something but they are not doing it. Umesikia? So what I'm saying is that there is a rampant corruption going on in this country. Rampant corruption, left, right, and center. Pilfering of state resources. There is a lot of looting going on in this country at all levels, at the national level, at the county level. You can even look at the Auditor General's report. You can look at the Auditor General's report and see for yourself. Kilifi County 44 million ambayo walitumia kununua refugees chakula na hakuna hata receipt, no supporting document to show that they used 44 million to buy food for refugees. Taita Taveta County walitumia 26 million on travel and nobody traveled to anywhere. Narok County ambayo ndugu yangu John anatoka huko, John Tuya, walitumia 8 million kupaka white rhino rangi na hakuna receipt. Hakuna shida ya kupaka white rhino rangi. Wakati ndugu yangu John atakuja hapa atatuambia hizi white rhino governor alipaka rangi namna gani akatumia 8 million white rhinos. White rhinos 8. Kila rhino ilikula milioni 1 kupakwa rangi. It's Narok. I'm just trying to point out the rampant corruption going on in our counties. In every county in this country. Hata Minji Anne Waiguru alitumia 4 million kwa breakfast on one Saturday. 4 million on breakfast on one Saturday. Kwa wale watu ambao wanaokota ushuru wa county, wanunulia breakfast 4 million. There is rampant corruption going on in this country, both at the national, at the county government, and at the constituency level. Watu wanaiba kuiba, watu wanapora hii nchi. That is why people have 20 million to take to churches. That is why shule haina madarasa, hospitali hazina madawa, but we are politicians. Na mimi nafurahia sana rais wa Burkina Faso, Comrade Ibrahim Traore, ambaye leo amekataa mwaliko wa rais wa Marekani Donald Trump. Akamwambia mimi siwezi kuja Marekani, mimi nataka Burkina Faso ikuwe self-sufficient country. Na Saudi Arabia wakasema tunataka tuwajengee misikiti. Akasema sitaki misikiti, nataka hospitali na shule. Kama tunaweza pata 10 Ibrahim Traore in Africa, Africa will be a self-sufficient continent. Lakini ingekuwa ni Ruto amealikwa, angeenda mbio, angechukua Dubai, angekomboa ndege ya milioni 200 Dubai, aende na watu 300 US. Tunaweza pata kama hapa Kenya hatuwezi pata mtu mmoja ako na akili ya Ibrahim Traore, mmoja tu peke yake wako. Wacha nimalize kusema hivi kwa sababu muda ni mchache sana, wazungumzaji ni wengi. Mimi nataka niseme kwamba kuna daktari amekufa hapa Kenyatta National Hospital anaitwa Dr. Abraham, Dr. Daniel Ndege, ambaye amekufa kwa sababu, na nimeona madaktari wanafanya mchango sahihi ya kumlipia mwili yake, hospitali imekwamilia 268,000 Kenya shillings, ambayo SHA haikumlipia. But kuna watu hapo wanasema SHA inafanya kazi. Kama SHA haiwezi lipia daktari ambaye anafanya Kenyatta National Hospital, wewe itakulipia? Mimi nimesema siku mingi nikirudia, SHA is a betting farm, just like Aviator, like Betika.
Inachukua pesa ya watu wote, lakini washindi ni wachache. SHA inafaa ioperate hivyo. SHA is a private business. We need to, inafaa tuokoe health sector yetu irudi vile ilikuwa. Inafaa tuokoe education system yetu imefail, kwa sababu education system yetu unaona tunaambiwa sasa hesabu haitakuwa compulsory. Hesabu haitakuwa compulsory. Yaani tunafanya CRE inakuwa compulsory na hesabu na agriculture inakuwa optional. Wakati watoto wa grade 6 China wanajifunza grade 6 China wanajifunza the body parts of a car, accelerator, say after me, accelerator, brakes, engine. Watoto wa standard 6 wa grade 6 Kenya wanajifunza body parts of a locust. Say after me, the head, the thorax, the abdomen, the legs. Sasa tutakubalia tutafikia China siku gani? Asanteni.
Thank you very much. Endelea, I'm Lawrence Rono, and what I can say, at the youths of this country tumekuwa tukitumika kama tissue paper, because when you see those people who are at the front when it comes to the campaign period at the youths, tuliona mtu kama Morara, and we realized that he was the chief campaigner of William Samoei Ruto. What happened after Ruto ameingia? Salitemwa. So vijana tunatumika kwa campaign, wao wakishaingia hapo ndani tunarushwa nje. Tunatumika kuingia kwa barabara. On June 25 tuliona kuna vijana walizikwa na bendera ya Kenya. And people who negotiated, we know them. Kuna watu walipewa kazi kwa sababu ya vijana kuuawa. Sasa sisi kama vijana pia tumesema hatuwezi tumika kama tissue. Enough is enough. Watu kama Atwoli, wasee, tunasema wao pia waachie vijana hiyo nafasi, pia vijana wapate kazi, ama namna gani? Watu kama Atwoli wamekaa hapo more than 20 years na kuna kijana hana kazi. Shenzi sana. Naendelea nikisema hivi, the economy of this country, I can say it is improving. It has improved ukiangalia 2022 na 2025, because it has improved from 4.8 to 5.2. In our GDP, it has improved, it has grew in 5.6%. That's our GDP. That means that in terms of our economy, tunaenda mbele. So hatuko hapo, but we have that positive progress. And I can say this, as a country since independence, kumekuwa na positive progression in terms of our economy. Kwa sababu ukiangalia Kenya is top 20 in Africa in terms of economy. Watu hapa wanalia ati economy iko chini. Kama unasema Kenya iko mbaya sana, enda Uganda, enda South Africa. There are many street families even in South Africa, more even than in Kenya. Ukisema Kenya ni mbaya sana, enda Nigeria, ukutane na conmen huko. So what I'm saying is, Bwana President, unajaribu, economy inaendelea kugrow, kwa sababu hata ukiangalia hata hapa kwenye hii kikao, ukiangalia hapa watu ambao wamenona kwa hii serikali ya Ruto ni wengi. Hata ukiona hapa watu tumeona hata wa members here, tumeona hata our media wameanza kununua kamera zile umpya umpya, kwa sababu the economy is improving. Namalizia nikisema hivi, the economy is improving. Ukiona watu hapa wameng'ara, the economy is improving. Namaliza nikisema hivi, kuna watu SHA imewasaidia. Sawa sawa. Kuna watu SHA imewasaidia, including me. SHA imenisaidia. Sometimes tuachane na siasa, sometimes things pertaining health, tuachane na siasa, watu wachukue SHA. Ukikuwa mgonjwa ndio utajua umuhimu wa hiyo SHA. Sawa sawa. Namaliza nikisema hivi. Namaliza nikisema hivi. Sawa, namalizia nikisema hivi. As a country, let us try to advise our leadership. Kama ni mbaya, it will come 2027.
Kama ni mbaya, you just vote it out. Lakini for sahii tujaribu kusaidia serikali ifanye kazi na tunaona inafanya kazi. Mungu awabariki.